Waliokufa. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza, nitamjua, nitamjua, nitamjua. Nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Naomba tumshukuru Mungu.
Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya ujumbe huu mzuri uliotolewa na mtumishi wako, ujumbe ambao unatuandaa ni jinsi gani ya kujiandaa tuweze kufika mahali pale ulipokwenda kutuandalia wewe mwenyewe makao. Asante Mfalme wa amani, neno hili ambalo limepita mbele yetu, ninakusihi Bwana likawe taa na mwanga wa maisha yetu ya kila siku. Liendelee kutukumbusha umuhimu wa kujiandaa ili siku ikifika tuweze kukaribia huko kwako. Asante Mfalme wa amani, lihifadhi hili neno katika vibao vya mioyo yetu, liendelee kuwa taa na mwanga wa maisha yetu ya kila siku. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitumie salamu hii, najua wote tutakuwa tumeelewana kuokoa muda. Mchungaji kiongozi wa Baptisti, mchungaji wa Umoja na wachungaji wengine, itifaki imezingatiwa, na ndugu waombolezaji wote kwa pamoja, taasisi zote siwezi kuzitaja maana hata wengine hawajaamka. Tukiamka wote na taasisi zote tutakesha. Ninatoa shukrani sana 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 kwa niaba ya familia. Kwanza nijitambulishe jina, naitwa Sungwile Mbila. Na tunashukuru pia kwa madaktari ambao waliweza kupambana. Binafsi tulienda kumuona akiwa anaendelea na kupambana hiyo afya yake. Tunawashukuru sana kuanzia Muhimbili, Rufaa Mbeya na kila sehemu. Majirani, tunawashukuru sana majirani kwanza wa Dar es Salaam, wa Kigamboni na hata wa kule kwetu Tukuyu, wapo wengi tu hapa, wengine wako madhabahuni huko. Tunawashukuru sana kwa kuomboleza pamoja na sisi, kututia moyo, kushirikiana na sisi katika hali na mali. Tunasema asanteni sana. Kama ningekuwa Mnyilamba, shukrani ya dhati ambayo tunaitoa kwenye familia, Wanyilamba anasema songela zigizigi. Nafikiri Wanyilamba wanaweza kuwatafsiria. Hiyo ni kwamba asanteni sana sana sana. Baada ya ibada ya hapa na shughuli nzima ya hapa, tutakuwa na safari ya kwenda Tukuyu. Wale ambao tutabahatika kuungana pamoja na sisi tutashukuru, na wengine tunajua watatunyanyua kwenye maombi kwa sababu ni safari ndefu, tunahitaji maombi ili tuweze kufika salama, na tunategemea kwenda kumhifadhi baba yetu siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na zaidi ya kuwashukuru hata watumishi wa Mungu, tunaomba muendelee kutuombea. Zaidi ya hapo, neno la shukrani, Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa na kwa ajili ya watu wenzangu kuniita hapa kutoa salamu za University ya Dar es Salaam na hasa Business School ambapo Ambege ni mwalimu mwenzetu. Alikuwa mwanafunzi wangu, lakini sasa ni mwalimu mwenzetu. Na kwa kweli tulikuwa na taarifa za kuugua kwa baba, na kwa hiyo baadaye tumesikitika kwamba imebidi aondoke, lakini maneno yaliyosemwa hapa Ikiwa ni pamoja na maneno yaliyosemwa na mtumishi kutoka Chepo kwamba dakika za mwisho, maanake tunakwenda, huwezi kujua tunaendaendaje, pamoja na kuwa tumeokoka, lakini ukisikia zile saa za mwisho mtu amejihakikishia tena, yaani kwa kweli hakuna furaha kama hiyo. Kwa hiyo utaratibu wa rambirambi upo mzuri tu sana wa school ya business, wa university, na utafanywa jinsi inavyotakikana. Na Paul tunampa pole sana, tuko naye na tunamsubiri, bado tuko naye, mtoto wetu kwa kweli. Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Niko hapa kwa niaba ya ofisi ya CAG, ofisi anayofanyia kazi mtoto wa Mzee Mbilla, Furaha Martin Kaboneka Mbilla. Tuko naye pale na toka baba ameanza kuumwa akiwa kule Mbeya, kama ofisi tumekuwa pamoja na familia bega kwa bega, na hata sasa, na kama Wakristo wakati wote tunajifunza kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na hata sasa kwa hili lililotokea tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaamini kwamba yote ni mapenzi yake. Kama ofisi, kwa kuwa bega kwa bega, kuna kiasi ambacho tumekiwasilisha kwa kaka kwa ajili ya kusaidia bajeti ya logistics zinazoendelea, lakini pia tutakuwa pamoja na familia mpaka kule nyumbani Tukuyu ili kumpumzisha baba yetu na baadaye kurejea, wengine watarejea Dar es Salaam, wengine watarejea Arusha. Jambo moja tu tunalopaswa kujipa moyo wakati wote wa Kristo kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na lolote linalotokea Mungu yeye anajua ni kwa nini. Na mkiwa kama familia ya Mzee Mbilla, watoto, mama zetu wapendwa, tunaamini hata katika hili Mungu atawavusha salama. Wa kumtegemea ni yeye tu Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kuwafariji isipokuwa Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwapa pole wote na familia nzima kwa ujumla. Sisi ni marafiki wa Neria, lakini pia tumekuwa tukifanya naye kazi. Lakini pia kupitia kama alivyosema msemaji mmoja kwamba hatujapata kuishi na baba yetu, lakini kupitia matendo anayotuonyesha mwenzetu, ina maana na portray kile ambacho mzazi wake kama tungeishi naye pia angekuwa anatufanyia hata sisi. Neria ni mtu wa kuwafanya watu wawe pamoja, lakini pia ameanzisha project mbalimbali ambazo zimetuunganisha watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Ameanzisha project moja ambayo iko Dodoma inaitwa Chamwino Estate. Ametuweka mawakili pamoja, mawakili zaidi ya 1000 tuko pamoja kupitia yeye. So kwa hilo tumemuona ni mtu ambaye anapenda umoja na anapenda kushikamana na wenzie. Lakini pia mimi ni kiongozi wa chama cha mawakili na nimeona katika familia ya Mzee Mbilla tuna zaidi ya mawakili wawili. Hivyo kutoka chama cha mawakili Tanzania pia napenda kuchukua fursa hii kuwapa pole familia na wale wote ambao wamehuzunika katika msiba huu wa Mzee Martin Mbilla. Kwa kusema hayo, niwatakie safari njema, lakini pia tuna utaratibu wetu wa rambirambi kama ilivyo wa Tanzania, bado tunaendelea kujikusanya, atakaporudi tutawasilisha. Poleni sana.
Na alikuwa yeye ndo mwenyekiti. Tulishindwa kuendelea na kikao kwa sababu anasema yeye ni pacha wake. Na kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anampenda sana baba yake na sisi tukampenda sana baba, tumesikitika na tumepatwa na mshtuko mkubwa, pamoja na kwamba tulikuwa tunategemea bado tuendelee kumuona Mzee Martin Mbilla. Lakini maisha ya mwanadamu yana mwisho na mwisho wake ni huu. Lakini tukiwa na mwisho mwema, tuna matarajio makubwa ya kwenda kuishi maisha ya milele. Na tumebaki kumpa ujumbe familia, lakini na kisa kwamba pamoja na yote tulimpenda sana baba, lakini Mungu amempenda zaidi na Mungu atabaki kuwa Mungu. Na kawaida Kitanzania, Kiafrika tuna rambirambi, lakini rambirambi zetu zinaendelea kukusanywa. Tunaandamana naye mpaka Tukuyu, tuko naye, na tukirudi tutampa rambirambi baada ya kukamilika. Asante sana wanaosafiri nasi, tuwatakie safari njema. Asante sana.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Lwali lugano fyove nafwile mwena loli Yesu anga nikusanya nikusanya mwe anga anganile anga anganile ni.
Dhambi unifa kwa kazi sitimi ijapo iki mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo toka humo kwa damu ya kondoo yule ataishi afura.
Maki angekaa karibu pale.